Sasa leo naona mashabiki wa Hamisa Mobetto wamefurahi sana. Unajua unapoona mtu ambaye unampenda unamshabikia anakuwa happy, hata wewe pia unafurahi, si ndio? Sasa acha tuongelee fakti ambazo Mange Kimambi amezizungumzia katika kumpongeza Hamisa Mobetto. Tutapita katika ukurasa wa Mange tuweze kuona amekiandika nini and then tutapita na fakti zake. Mi nimeona leo ameandika kitu ambacho kina make sense kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye ameteseka sana kwenye mahusiano, of course amepoteza mno, lakini Mungu hamtupagi mja wake na sasa hivi amemuonekania. Hebu tuende kwa Mange kwanza tuone Mange ameandika nini and then tuje tujaribu kufanya comparing ama comparison ili tuweze kuona je, Mange sometimes anakuwa yuko sahihi ama ni Mange ameposti hii video hapa akimuonesha Hamisa Mobetto akiwa na Mr. Kevin and then akaandika ujumbe unaosomeka kwamba haya jamani, kila mtu atulie, kiki zenu msubirie hadi shemeji wa taifa aondoke. Hii ni wiki ya Hamisa na Kevin, amewataga wote wawili. And then akasema hatutaki kusikia sijui mtu kaachia wimbo, sijui watu wameachana, yani hata kama umefiwa na mzazi usilie kwa nguvu, hatutaki kujua mpaka shemeji aondoke. Nasema hivi, hii wiki hata bandari ichukuliwe na Waarabu, sisi tuko na Hamisa. Nyie wamependeza jamani, na tetemeka. Mwisho kabisa akamaliza kwa kusema basi Bitu Kinao akiangalia hii halafu yuko na Fala lazima umie. Zuchu akijiangalia yeye yuko na mzee wa matukio sababu ya uking'ang'anizi wake roho inamuuma tu. Esma akiangalia hii halafu yeye yuko na Mario anayemlea basi anasonya ki Nigeria. So huo ndo ujumbe wa Mange kuelekea kwenye kumpongeza Hamisa Mobetto. Nikukumbusha tu kwamba Mange Kimambi ni shabiki mkubwa sana wa Hamisa na mara nyingi amekuwa akimwandika, lakini hamwandiki ile kumdhalilisha kama ambavyo imekuwa ikitokea kwa mastaa wengine. So ni fani mkubwa sana wa Hamisa Mobetto na hata hapo ukiangalia anaonekana kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto, na fakti ni kwamba amewapa onyo watu wakae kwa kutulia kwa sababu ni wiki ya Hamisa, lakini hii fakti yake ya mwisho ndio ambayo tunaishi nayo leo. Anasema kwamba basi Bitu Kinao akiangalia hii alafu yeye yuko na fala wake lazima aumie. Kwa wale msiojua Bitu Kinao ni nani, Mange Kimambi waga anamuita Zari Bitu Kinao. Ehe. Kwa hiyo anasema kwamba Zari yuko na kile kibenten chake kile anachokilea, alafu alimuita fala, yani Zari mwenyewe alimuita yule mume, ni mume wake wameoana, alimuita fala na alikuwa anaongea na mtu kuhusiana amsaidie sijui kutengeneza visa na nini, so akamwambia huyu ni fala, hajui chochote, hajawahi kwenda hata Dubai, so help him. Sasa Mange ndo anajaribu kuoanisha matukio haya kwamba kwenye swala la mahusiano Zari ameshafeli, ina maana ametoka kuwa na Diamond Platnumz mpaka kwenda kwa kijana ambaye kiumri ni mdogo, kimaendeleo ni mdogo, kiuchumi ni mdogo, yani kila kitu yuko mdogo. Kijana mwenyewe ndio huyu hapa ambaye ndio mpenzi wa Zari kwa sasa hivi. Kwa wale ambao mlikuwa hamumjui, mshikaji ndio huyu anaitwa Shakib, na of course naye pia hakufurahishwa na ile kauli ya Zari kumuita fala, na aliandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tukiachana na fala, tukirudi kwenye huba la Hamisa Mobetto, mimi nataka nikurudishe kwa Hamisa. Hapa nataka tufanye comparison, ukiangalia hii kapo alafu angalia na ile kapo ya Bizari pamoja na Shakibu, alafu utaniambia kitu gani wewe kimekuvutia. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto nadhani ni kitu kizuri. Kuna watu walikuwa wanamsema sana Hamisa kipindi hiko na wanasema kwamba Diamond ni type ya Zari kwa sababu Zari ni mwanamke anayejua kuchakarika, anajua kujihudumia, ana hela and everything, lakini Hamisa hana hela, kapukwa na nini, so ikawa ndio matusi ambayo Hamisa alikuwa anakutana nayo. Sasa hivi Hamisa Mobetto anatunzwa. Yeye ana hela ni kweli, lakini sasa bebe wake ana hela, wewe unasemaje hapo? Kwa hiyo Mange anajaribu kuwaaminisha watu ama kuwaonesha watu ni jinsi gani maneno yako, laana zako zinaweza kugeuka kuwa baraka kwa mtu mwingine wakati na muda wowote ule pasina nyewe wenyewe kufahamu. Watu walimtusi sana Hamisa kwa sababu ya Zari, kwa sababu ya Diamond kuwa na Zari na vitu zingine kaa hizo. So hiyo ni fact ya kwanza ambayo Mange ameweza kuizungumzia kwa kumkompea Hamisa Mobetto pamoja na Zari. Sasa Fakti ya pili ambayo Mange ameiandika, twende pamoja ili twende na ushahidi jamani, au sio? Twende pamoja tukaangalie Mange amemkompea vipi Hamisa na mtu mwingine ambaye amewahi kuwa na mahusiano pengine na Diamond na wakawa wako happy, lakini mwisho wa picha Hamisa Mobetto akawa anaonekana kituko na sasa hivi ashastirika. Mtu mwingine aliyetajwa hapa ni Zuchu. Kwa Zuchu amesema hivi, Zuchu akijiangalia yeye yuko na mzee wa matukio, sababu ya uking'ang'anizi wake basi roho inamuuma tu. Esma, okay, tuishi hapo kwa Zuchu kwanza, alafu twende tukaangalie ama tukadadavue the way Zuchu anakula matukio, alafu akiangalia kapo ya Hamisa kwa sasa hivi anajisikiaje? Unajua wasichana wengi sana hapa town wamekuwa na ndoto za kutaka kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Wengi wanampenda Diamond. Hata Zuchu pia ameingia kwenye mahusiano na Diamond kwa sababu pengine naye alishawahi kuwa na crush na Diamond Platnumz, sasa ikawa ni ngumu kumkataa. Lakini jamani, ukweli usemwe, Diamond ni mwanamuziki na ni tajiri na ni mvulana mzuri ambaye anapendwa na wanawake wengi sana. Sasa swala la wewe kuingia kwenye mahusiano na Diamond, ujue tu ni kwenda kujitafutia magonjwa ya moyo huko na mapresha, kwa sababu wanawake wengi watamtaka, alafu hawa wanaume wenye kukataa mwanamke kwenye dunia ya leo wako wapi? Mwisho wa siku unaanza kutuandikia status ama kutukia status hizi.
Kumbe lengo lako ni kutafuna kitumbua changu? Ndiyo, kwa nini usingenieleza mapema ili nijue? Tena kwa.
Hiyo ni status ambayo Zuchu ashai kuiweka alafu akamtagi Diamond Platnumz. Mmeiangalia vizuri eh? Nafikiri kuna baadhi ya watu tayari mshaijua ama mshana ni hii, mshai kukutana nayo. Sasa Zuchu amekutana na mambo mengi sana kwa sababu ya mahusiano yake yeye pamoja na Diamond, mpaka ikafikia Mange kumtukana na kutoa siri zake juu ya mateso ambayo anayapitia kwa Diamond kutokana na Diamond kuzungukwa na watu wengi ambao wanampenda, lakini Diamond akawa amembembeleza Zuchu namna hii hapa, akawa amemwambia wewe ni mzuri, ni tajiri, ni famous na nini, so mimi nakupenda, chana na hao ambao wanaongea ongea vitu visivyoeleweka. So hili ndio husiano la Zuchu, lina heka heka. Heka heka zake ni sio za nchi hii, yani heka heka zake za penzi la Diamond na Zuchu sio la bongo kabisa, kwa sababu kila siku tunasikia jipya, yani mara Zuchu kafanya hivi, mara Zuchu kapasua TV, mara kafanya vile, kwa sababu ile la kupasua TV Zuchu mwenyewe amekiri kwamba ni kweli alipasua TV na nini, so mambo ndo kama hivyo. Lakini sasa ukigeuza shingo, yani let's say Zuchu ndio unageuza shingo and then unakutana na hili huba la Hamisa Mobetto, how do you feel wakati pia Hamisa mwenyewe ashapita kwenye hiyo kapo yako? So mi nadhani hapa ndipo ambapo watu wengi wanaona kwamba okay, so Zuchu atakuwa anateseka kweli, ama fulani Mwafula atakuwa anateseka kweli, wakati Hamisa sasa hivi anakula bata, yani unajua ile unadekezwa, yani wewe acha kabisa. Mimi nambea mimi. Kwa sababu Shemela wa Taifa ni mgeni na hatumjui, hatujui background yake, hatujui tabia zake, so hatuwezi kusema chochote. Na hii ni kama kitu upofu fulani hivi ambao mara nyingi watu wengi wakiingiaga kwenye mahusiano wanakuaga nao huu upofu, sio tu kwa sisi ambao hatumjui huyu bebe wa Hamisa Mobetto, no, nazungumzia kwa hata kama wewe unaingia kwenye mahusiano ukikutana na mtu especially akiwa mzuri wa sura, basi waga tuna expect kwamba mtu huyu atakuwa mzuri kuanzia ndani mpaka nje, tabia na kila kitu, lakini mwisho wa siku unakuja kukutana na vitu tofauti. So hatujui kwa Hamisa na huyu bebe wake, lakini tunamuombea, yani binafsi mimi personally namuombea sana huyo mtu asije kuwa mtu wa hovyo. Mimi namuombea huyo mtu awe mtu mzuri, na kama ambavyo Hamisa ana expect basi mambo yaende hivyo, kwa sababu expectations zetu ndio waga zinatuua. Unajua kwenye kuachana mtu sio kwamba anapendaga, I mean analia mtu ameachwa, sio kwamba analia kwa sababu ameachwa, no, analia kwa sababu ya expectations alizokuwa nazo, efforts alizoweka, yani vitu kibao alivyovifanya kwa yule mtu ambaye ameachana naye ndio vinamfanya mtu mwingine kuumia roho. So tunaomba kwa Hamisa visitokee, woi, tutampa tu dada wa taifa jamani, au vipi? Lakini Mange akamaliza kwa kusema kwamba Esma Platnumz akiangalia hilo penzi la Hamisa Mobetto naye pia balaa linakuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu yeye yuko na kibenteni pale anakilea, yani ule bebe wake anamlea. Hayo ni maneno ya Mange, mi sijui kajulia wapi mambo hayo, lakini ndivyo ambavyo amesema. Lakini Esma waga anatupostia bebe wake amempa hela, though comments zinakuwaga ni tofauti, watu waga wanamshushua na kumwambia kwamba wewe hizo hela unampa wewe and then unajishuti hapo, unatuchezea akili wewe, huyo jamaa hana hela. So Mange ndo akawa amemwonea huruma Esma, kwa sababu pia Esma Lately amekuwa hayuko vizuri na Esma, yani wako, I mean na Hamisa. Yani mwanzo alikuwa ako vizuri tu, lakini mara ghafla tunaona Esma amekata kamba kwa Hamisa, mtoto akifikia birthday yake hamuishi tena, wakati ni ndugu yake. Unajua mtoto wa Hamisa ni ndugu na Esma kwa sababu ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini wamemtenga familia nzima. Sasa hayo yote mabaya ambayo wanamfanyia Esma, I mean, Hamisa, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto mambo yake ndio yameshakuwa bam bam. Kwa hiyo Mange amezungumza kwa fakti sana na ukiangalia kwa jicho lingine unaona kama kuna kaukweli hivi. We imagine watu waga wanatamanigi tu kukuona wewe, kwa sababu mtu kama akupendi, yani automatically atakuwa apendi kukuona una furaha, lakini ghafla anatokea mtu anakupa furaha, anakupa amani, ana provide kila kitu, ambapo wao walikuwa wanasema kwamba bora Zari kwa sababu Zari ni tajiri, anajua kujihudumia na nini. Wewe ambaye ulikuwa unakuona useless and now wataanza kukuona mtu poa. Yes guys, so last but not least, mi nimpongeze tu dada yetu Hamisa, sijui tumfanye kuwa dada wa taifa I don't know, lakini Hamisa Mobetto, congratulations, na hivyo Mungu akampiganie katika safari yake hii mpya. Sina la ziada, bye bye.